Tuchangamke. Mimi ndio mwenyekiti wa Paradiso. Tumekuja mahali hapa wana wa Mungu, tutuchukue baraka na sisi za askofu wetu. Maana miaka inazidi kwenda tu. Tangu wastani miaka mingi sana. Nadhani tumepata hii neema na sisi tuje mahali hapa tuwasalimie, alafu tuzichukue baraka za mtumishi wetu askofu. Na hizi baraka zina maana kubwa kwetu sasa sana sana, zina maana kubwa kwetu sana. Sio kwamba tutazipata baadaye, tutazipata kwa baadaye. Tumekuja na chochote kwa ajili ya mtumishi wetu mahali hapa. Nadhani wanakwaya wangu tusimame basi tutoe hii sadaka kwa askofu wetu, tuzipate baraka za askofu wetu. Karibuni huku mbele tupate baraka za mtumishi.
Daktari Isaya Baba Timea pamoja na mama yetu tunawaombeni hapa ili mpokee sadaka yetu. Na Mungu awabariki.
Wanamkabidhi Baba Askofu zawadi yao kwa kile Mungu amewajalia kwa moyo wa upendo kabisa. Namna hiyo. Amen. Mungu awabariki sana. Sehemu chako.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Angalia Luka 8:3 inaeleza watumishi wako walivyokuwa wakitumikia kwa mali zao. Asante kwa ajili ya kwaya hii, ulimwengu wa roho wamekufanyia wewe, na wewe ndio mwenye jukumu la kuwabariki na kuwafikisha katika viwango vya kihuduma ambavyo Bwana wanavitarajia. Baraka za kiroho, kiafya, kiuchumi na kila liwalo ziwajie na kuwapata wao, familia zao, kijiji wanakotokea cha Manga na kanisa ambalo linasimamiwa na mchungaji Mwalisungi Safu. Haya machache nimeomba kwa unyenyekevu mkubwa, nikijua upo kuwabarikia na kile ambacho nimekinia Bwana, kwamba tutakapotoa sadaka hii na kwenda kutoa huduma makanyagio, Bwana uwatendee kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa hadi kumwagika. Wote tuseme amen.